Jamani, nimekutana na huyu dada. Huyu dada nafikiri mtakuwa mmeshamuona kwenye mitandao ya kijamii. Amevaa shela lake kama hivyo, anapita mitaani anasema anatafuta mume. Umeona eh? Mara kwanza nilihisi vitu vingi tu, nikasema kama labda ni mtu ambaye anatafuta kiki au ni mtu ambaye sijui anataka kitu gani na nini. Kwa hiyo tukawa tumemtafuta Clouds FM ili kwa ajili ya kuzungumza naye, kutaka kujua kwamba hichi anachokizungumza anamaanisha au tu kaamua kufurahisha baraza tena kwa watu. Sasa na mimi nikapata nafasi ya kuzungumza naye kutaka kujua hiyo azma yake kama kweli anatafuta mume au kuna kingine ambacho anakitafuta. Si unajua mjini mipango, mambo mengi mjini. Na mazungumzo yetu yalikuwa ndo kama hivi. Jamani, nimekutana na bi harusi.
Yeah.
Baby naye huyu hapa kashavaa shela lake kabisa. Bango lake Baby Nai liko wapi? Bango lake ile hapa liko nayo.
Anatafuta mume.
Ehe, umeona yeye? Natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi 70. Baby Nai huyu hapa, msichana mrembo tu mzuri, ana umri wa miaka 35. Sasa Baby Nai, tangu ulipoanza kusimama hujapata kutangaza mpaka leo.
Bado sijapata. Bado sijapata.
Na bado unaendelea.
Mwenye yeah, anaendelea. Mwenye vigezo bado hajajitokeza. Yeah.
Sasa Baby Nai, mfano akatokea mwanaume anakuhitaji kweli na yeye yuko tayari kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Una vigezo gani ambavyo unataka kutoka kwake? Kwa sababu na wanaume wanaotafuta wake wapo.
Yeah.
Una vigezo gani?
Mcha Mungu, anayependa watu, mpole, mstaarabu, atakayenijali, lakini asiwe tu wa kitonga, asiwe mvaaji hereni. Nataka mwanaume smart ambaye anajua kujitegemea mwenyewe. Yeah.
Hutaki wale ambao wanataka akija kwako umpikie kila kitu.
Yeah, kwa kweli simtaki. Yeah.
Je, akija sasa mwenye vigezo
Mm.
vyote kwamba sio mlevi, sio kitonga. Unajua binadamu tuna utofauti eh? Lakini akaja ambaye pengine muonekano wake ukawa tofauti na unavyomhitaji, itakuwaje?
Mm.
Lakini yeye yuko tayari kabisa, sio mlevi.
Tukiridhiana. Tukiridhiana, basi inshallah.
Na tangu umeweza kutafuta haja, hakuna mtu ambaye amewahi kujitokeza?
Wengi ambao hawapo serious.
Ndio amejitokeza.
Yeah, wengi sana lakini hawapo serious.
Anakwambiaje?
Anakwambia tuonane guest, tuonane hivi, tuonane, tujaribu kwanza, nisile sijui mbuzi kwenye gunia, wana misemo yao wenyewe. Wanakwambia lazima kwanza tujaribu, tutesti mitambo kama uko vizuri.
Watu wanataka kutesti mitambo. Watu wahuni.
Wewe yaani mtu anakuambia anatafuta mume anakuona kuna shida sana. Yeah.
Lakini wewe huna shida hiyo.
Basi sina shida, nakula vizuri, nalala vizuri na ofisi zangu.
Ila hauko kwenye mahusiano kweli?
Asipo kwenye mahusiano sasa hivi.
Kwa muda gani?
Muda mrefu sasa hivi kama na miaka 3 hivi.
Kama miaka 3.
Yeah.
Hauna mwanaume.
Mm. Na nikataa mwanaume kukutana guest kwa kweli hapana.
Kwa hiyo kila mwanaume unampata ambaye kama wananitaka njoo nioe.
No.
Lakini hakuna hata mmoja.
Mm. Akusema nishike mkono nipeleke kwa wazazi? Hakuna.
Wanaume jamani wenyewe siku hizi sijui wamekuwaje. Kwa hiyo wanataka kutesti mitambo tu.
Kutext mitambo. Mkutane hoteli, mfanye mambo yenu, hapana. Mimi kwa umri wangu sasa hivi sina ziki hizo kwa kusema naenda hapana. Mimi nataka mwanaume ambaye tujenge maisha.
Sema dunia ya sasa hivi bwana ndio ilivyo. Yaani hata kama mtu anataka kuoa mtu kwanza anataka kama hivyo aende akatesti mitambo na nini.
Na ndio maana nataka niwe makini sana.
Tofauti na
Kwa sababu sio kila mwanaume anayekuja mbele yako anataka kuoa hana nia ya dhati. Kuna mwingine anakuta yule mkumbo dada na kwa sababu anajua na crowds media kubwa, umenielewa? Nikienda pale kina Geah Habibu atakuwa kwenye harusi yangu, anaweza kaja afu sio sahihi. Nadhani tunaona. Anakuja kwa sababu ile jina, siku mbili, miezi miwili ndoa zimekufa. Hapana.
Anakukimbia.
Hapana.
Hautaki.
Yeah.
Lakini wewe ulishawahi kupita pia kwenye mahusiano?
Yeah, naipita.
Una watoto?
Na swali. Kwa hiyo mwanamume lazima atambue hilo.
Aha. Kwamba ni mama wa watoto wawili.
Yeah.
Baba yao mtoto ilikuwaje mkashindwa kuoana sasa?
Tushindana tabia. Mimi sipendi mtu anayekunywa pombe. I think mtu asiyokunywa pombe anajua. Mtu asiyokunywa pombe afu apate mwanamume ambaye anayekunywa pombe sana. Kuna kero moja matata sana. Kwa hiyo tushindana kwa sababu ambaye kuna kondom kwenye gari, hapana.
Ukashindwa kabisa.
Nikashindwa yani, nikashindwa. Nikavumilia nikashindwa.
Aha. Na wanani watoto wako ili jambo wanalijua?
Wanafahamu kama mama anatafuta baba.
Ila najua katika maisha yetu ya kawaida watu wanavyokuona kama hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii unajitangaza, unajinadi kwamba unatafuta mume, uko serious. Kuna mengi sana ambayo yanaongelewa. Najua watu watakuwa wanakuambia vitu vingi sana. Na huwa wanakueleza nini? Wengine vya karaha, vya kukera.
Mara nyingi wanasema mimi natafuta kiki.
Oh, tafuta kiki mwende mjini, kaambia hapana, na followers 200,000 sasa hivi na 17,000. Kama kiamua kutafuta kiki nitatafuta kwa staili nyingine, lakini sio kubeba bango unaingia mtaani, hapana.
Hakuna wanaokutukana wanakuambia maneno mabaya?
Wananitukana sana sana, hata kuja kwenye Instagram comment zangu wananitukana. Mtaani kwangu tu wanasema vibaya.
Majirani wanakwambiaje?
Yeah, of course. Mtu ana uwezo wake, sio kwa nini subiria mwanaume, unamsubiria mwanaume, ushasubiria sana. Unatakiwa umtafute, unatakiwa umtafute.
Na umechoka.
Yeah, unatakiwa mwanaume umtafute.
Sasa huko unapokaa jamani, hakuna hata kaka mmoja alotokea akakwambia jamani dada wewe hivi twende tukakae nini tulikuoa.
Upande wa Buza wanaume wengi kwanza wananiogopa.
Wanamabuza.
Yeah, wananiogopa.
Viwango vyao viko chini.
Yeah, si naonaje kama vile na biashara zangu najishughulisha, yeah, wananiogopa. Na wengi ambao wanaweza kufuata wanakuwa na familia zao, afu najua kabisa huyu mwanamume wa fulani kwa kweli hapana.
Wanakuwa waumeza watu.
Alafu unakuwa unajua kama huyu ya.
Sasa mume wa mtu humtaki.
Na hapana. Yaani katika vitu ambavyo siwezi kumliza mwanamke mwenzangu, kumuumiza mwanamke mwenzangu, siwezi.
Unataka upate mume wa kwako wewe.
Wa peke yangu, maybe yeye ndo anikute.
Sasa mume wa peke yako kweli yupo jamani?
Wapo siku hizi wajitokeza Hamisi.
Na vipi kuhusu huyo kaka maskini amejitokeza afu yuko serious kweli?
Aje ofisini kwangu. Asiombe namba, aje moja kwa moja saluni kwangu. Akifika Buza tu, akigusa kanisani akisema naenda Kibiki saluni, amefikishwa.
Analetwa.
Yeah.
Muonane muongee.
Tukiridhiana basi hamna shida.
Na una hasa mwanamume ambaye ana hela kachoka choka unamtaka kweli?
Sasa kama maisha kachoka mwenyewe hajiwezi inakuwaje? Tuanzie hapo dagea.
Lakini yuko serious, ana upendo, amekupenda na nini, lakini hela hana, labda mambo yake sio mazuri.
Ni hivi unatakiwa mwanamume uweze kujimudu wewe mwenyewe. Pale ujimudu, ujue kununulia nguo, uvae, ulipe kodi. Sasa kama hata kujimudu mwenyewe huwezi.
Huyo hutaki.
Hapana.
Na hizi nguo bibi nayo umezipata, umenunua au hizi nguo za harusi? Maana umevaa kabisa kama bi harusi kabisa.
Hizi nguo saloni kwangu.
Ah, unakodisha?
Tunakodisha ya saloni kwangu.
Aha, kwa hiyo ukatafuta shela moja pambe.
Ipambe kama hivi. Limenitosha kabisa size yangu. Na ili wala siwezi kukodisha tena kwa sababu lishakuwa balaa mtaani.
Huwezi kuliuza?
Hapana, la kwangu sana.
Ushalivaa. Unaonaje kama ungevaa nguo za kawaida afu kama umebeba bango unatafuta mume?
Kama ilete mantiki hivi. Unajua hivi watu wengi wanakuwa wanakuambia huyu dada vipi? Umeelewa? Uko serious?
Ukipishana naye njiani, mbona bi harusi tena yuko njiani mwenyewe?
Yeah. Kwa hiyo kuna kitu fulani kinaleta. Kama utafuta wanaume watu Instagram ukiingia huko tafuta mume, tafuta mume wengi tu. Lakini nimefanya hivi ili kuweka mshtuko kidogo, ili hata crowds waniite kama hivyo, wanaweza kanisaidia kwa njia moja au nyingine.
Haki ya Mungu.
Clouds Channel 1. Yeah.
Umeonaje ungekuwa unatafuta kimya kimya bila kujinadi, labda kuna wale watu ambao wanasema tunaunganisha watu wa kupata mume kupata mke sijui nini.
Hapana. Hapana. Kama hapana.
Umeona kimya kimya hutaki?
Ile si ile kwanza so nzuri.
Sio nzuri. Sasa hii huoni kama labda kama vile unajichoresha kama hivyo watu wanakuambia wanatafuta kiki na nini?
Yaani umeona leo mlivyoniweka live YouTube, nimeonekana Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kwa sababu mimi kuna rafiki yangu huko Marekani. Ameona kuna kusikiliza. Yeah, so umeelewa. Kwa nini simpata hata wa Tanzania nikampata nje.
Ukampata wani?
Jana kuna blog moja Nigeria imeni posti. Kwa nini simpata?
Kweli?
Unajua Tanzania anza kuona kiki. Kumbe wenzetu akachukua huyu yuko serious.
Niko serious
Naweza kaolewa hata na mzungu na Nigeria, umeelewa?
na Nigeria.
Kwa sababu zimezagaa. Kwa sababu ni kitu cha kushangaza kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, waambie kikubwa unatafuta mume wa aina gani, wakusikia, wakuone.
Kikubwa natafuta mume kwanza, anayependa sana Mungu sana. Kingine mwanaume ambaye anaweza kujihudumia yeye mwenyewe. Yaani yule anaweza kujihudumia mwenyewe, umenielewa? Mambo mengine basi aje salon kwangu pale tutaongea.
Muonane.
Yeah.
Lakini Mzaramu hutaki, mbona wasisitizie?
Mzaramu kwa kweli sitaki na Makonde.
Mwanaume wa Kizaramu na Mmakonde.
Yaani naongea kabisa. Yaani bora aje Masai hata Mang'ati, Mgogo, hizo kabila mimi hapana.
Lakini Mzaramu na Mmakonde.
Na mwanaume mweupe sana chwe.
Mwanamume mweupe sana pia humtaki. Unataka maji ya kunde mweusi.
Yeah.
Mfupi pia umesema hutaki.
Asiwe mfupi sana mimi nikamzidi, inakuwa sio heshima.
Akuzidi kidogo.
Angalau hata tuwe sawa.
Muwe sawa.
Okay. Sawa. Na kiukweli ukimwangalia ni mdada mrembo tu, kusema ukweli mzuri, mwanamke mzuri tu, ametimia kila idara wenyewe wanasema. Na kama ulivyosikia kuna maswala hapo nilikuwa namuuliza hapo tunazungumza naye, lakini ndio hivyo, kikubwa alivyosema ndio hivyo, anataka mume lakini hataki mwanaume mfupi, hataki mwanaume mrefu sana, hataki mwanaume mzaramu, wala hataki mwanaume mmakonde, hataki mwanaume mlevi pia. Anasema anataka mwanaume mwenye hofu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo jamani, wanaume humu ndani najua mmo ambao hamjaoa, mpo ndani na nje ya nchi. Mstirini jamani, mkubwa mwenzenu huyo. Kibwana mpaka mtu anaamua kufanya hivyo ujue, sijui, lakini ila unaweza ukasema kwamba kazidiwa. Halafu sio kwamba ni msichana tu au ni mwanamke tu ambaye yupo, a. Ana biashara zake, ana duka lake mwenyewe, anauza hayo magao, anakodisha hayo magauni ya harusi, ana nini sijui masuala ya nywele nywele vitu gani vyote anafanya huyo bibie. Kwa hiyo ndio hivyo, kama utakuwa umevutiwa naye utamtafuta kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia baby_9. Lakini pia tumsikilize Dr. Mwaka. Sasa hivi mara nyingi tunakuwa naye Dr. Mwaka kutoka Foreplan International. Ofisi zake zinapatikana Dar es Salaam, Ubungo Plaza ghorofa ya pili, lakini pia zinapatikana Mwanza maeneo ya Pamba Road mkabala na benki ya NMB, lakini pia vile vile zinapatikana Zanzibar kwenye jengo la Sheikh Thabit Kombo. Pia kuna ofisi zake hizo za Foreplan International pamoja na Dodoma. Na yeye bwana huyu anatoa ushauri kwa watu wenye changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia anatoa virutubishi tiba. Sasa tumsikilize Dr. Mwaka leo alikuwa anazungumzia hapa tatizo la vimbe za kwenye kizazi ambapo anaziongelea leo.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa dondoo hizi za Foreplan International. Kuna tatizo ambalo haliguswi sana, kitaalam linaitwa salpingitis au kuvimba kwa mirija ya uzazi. Tumekuwa tukizungumza zaidi vile ambavyo virutubisho vya asili vinavyoweza kusaidia kuondoa vimbe mbalimbali. Kuna uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye mayai ya uzazi, vyote ambavyo wengi wamekuwa wanasaidiwa na vinaondoka. Lakini kuna huu uvimbe wa kwenye mirija ya uzazi, lakini wakati mwingine huwa inatamkwa kuvimba kwa mirija ya uzazi. Mirija ya uzazi inaweza kuwa infected na bakteria mbalimbali wakiwamo mycoplasma au wakiwepo Staphylococcus au Staphy au Streptococcus. Bakteria hawa wanaweza wakainfect hii mirija ya uzazi, hatimaye ikawa nyekundu, ikavimba, na wakati mwingine kama haikushughulikiwa ikashikana kwa ndani. Na hiyo ikawa kwanza mateso na maumivu kwa mwanamke, lakini pili ikawa ni sababu ya mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Ndio maana tukasema kwenye tafiti mbalimbali za Foreplan International, virutubisho mbalimbali vya asili vilivyo na kuvumbuliwa na vinavyoendelea kuvumbuliwa ni vile ambavyo vinasaidia kuondoa vimbe kwenye sehemu mbalimbali ya mwili, ikiwemo vimbe za kwenye mirija ya uzazi au kuvimba kwa mirija ya uzazi. Sasa kama ulishaenda kwa daktari, kwa gynecologist, kwa mtaalamu yoyote ukaambiwa mirija yako ya uzazi imevimba, labda ndio maana hupati ujauzito, basi nikukaribisha Foreplan International, Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, ili tuweze kuwa ni msaada kwako kupitia virutubisho vya asili kabisa. Kama ulishaambiwa hivyo au hujaambiwa lakini una dalili ikiwamo maumivu makali chini ya kitovu upande wa kulia na kushoto, maumivu makali wakati ukishiriki na mwenza wako, maumivu ya kiuno na mgongo, ikiwa na dalili kama za hivi, tafadhali hebu tutembelee tukushauri au tukusaidie, kwa sababu unaweza kuchukua muda mrefu bila kupata ujauzito, halafu baadaye ukawa unalaumiwa bure, wakati kumbe shida inaweza kutatulika. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, nitashauri tu utembelee Ubungo Plaza ghorofa ya pili, Mwanza Pamba Road mkabala na benki ya NMB, Zanzibar ni pale Michenzani ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, Dodoma tupo Chako ni Chako, na Mbeya ni ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mikoa mingine unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Hadi wakati mwingine, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni JJ Mwaka. Bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika Foreplan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.
Na vile vile usiache basi kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.